Kwa majina naenda kama Masud Rashid Mwakulola, lakini majina ya mtaa wananiita Masun. Ya, natokea mtaa wa Diani, sehemu fulani inaitwa Kibundani. Na mimi ndo CEO wa brand inaitwa Diani Milele. Hope mnaijua kama mnavyoiona hapa mbele. Brand nyingine matata sana. Kwa wale wenye wanauliza mbona iwe Diani Milele, ushaona? First of all, mimi ni mwana mitindo, napenda sana kuvaa, ushaona? Napenda sana kuvaa. So at first nilikuwa brand ambassador wa nani, wa brand nyingine, umeona? So nikaona mbona naweza mimi, na mimi natokea Diani, as you know Diani mnaijua vizuri. Ni kivutio cha watalii, umeona? Hakuna mtu asiyotaka kuja Diani, umeona? So nikatuliza kichwa like nikasema mimi ni mwanamtindo, acha nikuja na hii idea ya Diani Milele. Umeona? So nikakaa, at first hiyo Diani hiyo Milele ilikuwa ni slogan ya mtaa kwetu, ushaona? Slogan ya mtaa. Nikaona mbona hii kusio as long as first kuna hii Milele, mbona nisichukue Milele na Diani nikaziunganisha nikafanya kitu, umeona? Ndo pale nikachukua Diani na Milele, ndo mpaka sasa naona Diani Milele ndio hii brand. It means in English Diani Milele, it's Diani forever. Brand ya Diani Milele iko na one year, umeona, iko na one year, lakini changamoto ni nyingi sana. As a CEO changamoto ni nyingi sana. On my side naona changamoto ni nyingi. Cause Diani kama mnavyoijua watu wote ni wana fashion bana, umeona? So si Diani Milele tu, kuna some other brands, umeona? So competition imekuwa kubwa sana, competition imekuwa kubwa. Na other thing pia, kama vijana sisi hatuna ile support ya umoja, hatuna kabisa, umeona? Hatuna umoja kabisa wa kusapotiana. Naona hicho ndio kitu kinaturudisha nyuma sisi kama ma CEO wa ma brand, cause support yako ndio inanifanya mimi nisonge mbele. So kitu chenye naweza sema vijana tusapotiane, umeona? Tusapotiane. Unaweza dharau hii brand, lakini brand ikaja ikakua ikakufanya wewe mwenye umenisupport ukapata ajira ya, cause vitu vya branding kama ninavyosema, vitu vingine amazing sana, vitu vingine amazing. First of all unapata umaarufu haraka, umeona? Kama Diani, kama unavyojua ukivaa t-shirt ya Diani Milele wewe mwenyewe. So far brand ya Diani Milele tuko na 4 edition. Kwa hiyo period ya mwaka hiyo tumetoa 4 edition. So far kwa mashabiki wetu wa Diani Milele tuko na kitu amazing yenu. Hiyo ni moto sana, hufai kukosa wewe kama ni wa Diani, kwa hiyo kitu ni fire. Si mnajua Silembi, Diani Milele ndo kusema, we got keys to the city. Vitu amazing kila siku. Matarajio yangu kwa hii brand, kwa hiyo period yenye nimefanya, naona brand ikienda mbali sana. Ya, naona brand ikienda mbali kwa sababu kama kwa mwezi naweza uza t-shirt za Diani Milele 50. Umeona? So matarajio yangu ni makubwa sana kwa brand. Naona Diani Milele ikisonga sana. Na ndugu, bila nyinyi, bila support yenu, Diani Milele haiwezi songa. So nataka sana support yenu, tusongeshe brand yetu ya Diani Milele. Bila nyinyi jamaa, bila support yenu, sioni brand ikisonga mbele. So I need your support sana. Umeona? Bila nyinyi hakuna Diani Milele. Kwa wale wenye wanataka, si hii tu brand kama mnavyoiona eti yenye nimevaa, no. We have a lot of editions kama mnavyoiona hapa mbele. Kitu OG, kitu cha Diani Milele, umeona? Na ukitaka kupata t-shirt ya Diani Milele, unanifollow kwa account zangu ya IG Diani Milele Attires, na TikTok vile vile Diani Milele Attires, na namba pia iko kwa bio. Kama vipi unaweza nitafuta kwa WhatsApp. Na si eti hizi t-shirt za Diani Milele zinavaliwa na gender moja, no. Unisex hizi watoto wanavaa. Wewe ni kama mwanadada, mwana nani, wewe unaweza piga kitu na kikapendeza tu. So unaona vitu vyenyewe hivyo. Vitu amazing, vitu vinajiuza. So amazing. Mimi kama CEO kijana mwenzenu, naweza ambia hivi jamaa, tusiogope, ushaona, tusiogope kabisa. Ukiwa na kitu, kama una passion ya kitu unataka kufanya, trust on yourself first. Umeona? Kujiamini ni kila kitu, hakuna kitu kinachoshindikana. Umeona? Si vijana tunakata sana tamaa, lakini kitu chenye unaweza, unajua mimi naweza, fanya.
Cause hakuna kitu kinakuja rahisi. Bila kujaribu bro, huwezi jua. Umeona? Sasa vitu vyenye naweza waambia ndugu zangu, kuanza kitu ni wewe mwenyewe. Umeona, kuanza kitu ni wewe mwenyewe. Na vitu viko vingi sana. Vitu viko vingi vya kufanya. Umeona? Si mambo na nguo tu, kuna vitu vingine unaweza fanya. Umeona, labda ni msanii, umeona? Wewe ni artist unachora. Amini, tujiamini, tuanza kuchora pale kwako, unachora tu kwa room yako nini. Na keep God first, kila kitu kitakuwa sawa bro. Umeona? Yangu ni hayo tu kama CEO.